Alafu shetani akiamua wewe uwapoteze watu, anakufanyia vitu vya hatari sana. Kwa mfano, Battle anaweza kukujia mgonjwa. Sawa, yule mgonjwa ugonjwa wake ni wa kishetani. Kwa maana yule shetani anaweza kumkaa kichwani akawa anamdondosha. Na shetani lengo lake ni kupoteza watu. Yule shetani akaja labda akaniingia mimi, shetani mkubwa kwa ajili ya kupoteza. Battle ukaniletea mgonjwa ambaye ana ugonjwa wa kudondoka lakini anasababishiwa na shetani. Kwa sababu mimi nimejitangaza kuwa mtume, shetani wangu atamuamrisha shetani wa yule mgonjwa kwamba bwana, ili tuwapoteze watu, wewe unatakiwa utoke katika iko kichwa chake, usimdondoshe.
Kwamba sio nguvu za Mungu basi kuna nguvu za kishetani.
Na sio nguvu ya kishetani. Kwa hiyo shetani atachofanya pale, atatoka kwenye kile kichwa cha yule mtoto. Kwa nini? Kwa sababu kaambiwa na bosi wake ambaye tumeshatengeneza mtu kuwa mtume ili awapoteze. Kwa hiyo yule akitoka, yule mtoto atapona. Akishapona, unadhani yule mtoto atanichukuliaje mimi? Wazazi wake.
Kama ameshapona nakuchukulia mtume.
Anasema mimi mtume. Sasa ndicho kinachofanyika. Kwa hiyo utakuta watu wananyosha mikono hivi, mashetani lengo tu kutaka kuwapoteza watu. Kwa hiyo wanashabikiwa na vile ushetani ulioko ndani yake. Lakini
Sasa Sheikh, kabla hujaendelea, ni kwamba hawa ambao wanajiita utume wanapata wapi nguvu hiyo? Kwamba amesema kwamba shetani anamtoa shetani, kwamba kila binadamu ana shetani, ama hiyo shetani anampata wapi mpaka kumtoa shetani mwingine?
mashetani wapo wanalandalanda mitaani. Mashetani wapo na wao si wana chama chao mashetani cha kupoteza watu. Sawa. Shetani mwenyewe Ibilisi ana kiti chake maalum. Wanasema anakaa baharini huko, katikati ya bahari ana kiti chake. Kwa hiyo kila shetani huwa anapeleka kile alichokifanya. Kwa hiyo ndio anakuwa mkubwa wao wa kazi kwa ajili ya kuwapoteza watu. Kwa hiyo yule shetani anapokuja anakaa katika kichwa cha mtu. Yaani kwa mfano anaweza akanifata mimi hapa. Kunifata akaanza kuniotesha ndoto. Zile ndoto ambazo zinaashiria kwamba wewe sasa jitangaze kuwa mtume. Kwa hiyo mimi nitajitangaza mtume, lakini utume wangu utakuwa unaongozwa na nani sasa? Na shetani. Sasa yule shetani wewe ukishamleta mgonjwa, kwa sababu huyu shetani aliyekuja kunipoteza mimi mkubwa, kiongozi wake yule. Kwa hiyo anamwamrisha, wewe sitaki kukuona kwenye iko kichwa. Kwa hiyo yule akiondoka, yule mtoto adondoki tena. Kwa hiyo yule anaamini mimi mtume sasa niliyejitangaza nimeweza kumtibia mwanawe, amepona kabisa. Kumbe mimi nimemtibia, lakini kuna kiongozi wa kishetani ambaye kanivaa mimi kwa ajili ya kumtibia yule. Sijui umenipata. Na magonjwa mengi Battle yanasababishwa na maradhi ya kishetani. Ukisikia uchawi sijui nini, shetani sasa huo ndo anatumika kwa ajili ya kufanya lile jambo. Kwa mfano mimi nikupe mfano, alikuja jamaa mmoja hapa anadondoka kila siku. Tena sitaki kumtaja jina, lakini alikuwa anadondoka sana yule bwana. Kazini anamdondosha, anafanyaje yule shetani hivi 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 hivi, kipande cha baba hasa anadondoka yani. Alipokuja hapa nikazungumza naye, kuzungumza naye yule shetani akapanda. Nikamuuliza kwa nini unafanya haya mambo? Akanambia haya bwana, mimi nimetumwa na wanadamu. Akaelezea, mimi nikamwambia hapana, unakosea. Nilizungumza naye kama masaa mawili hivi, tunazungumza tunabishana. Mwisho wa siku akanambia kweli nimekosea, mimi naondoka zangu. Yule bwana akawa mzima.
Mpaka sasa hivi
Yupo vizuri kabisa, yuko mzima kabisa. Kwa nini? Kwa sababu yule shetani ndio aliyekuwa anafanya kile kitendo cha kumdondosha. Sijui umeelewa bwana Battle.
mkubwa vipi ukiangalia kwa upande wa dini ya Ukristo, sababu huko ndo mitume kila siku tunaisikia na manabii kila siku tunasikia huko
Kwa upande wa wenzetu, wao itikadi yao ni kufuata kitabu cha Biblia. Yaani wao itikadi yao kwamba wanadili sana na kitabu cha Biblia. Na kitabu cha Biblia kinaonyesha Yesu mwenyewe ndo alikuwa mtume. Yesu ndo alikuwa mtume. Ila Yesu aliwatuma watu akawaita mitume. Mitume aliyowaita Yesu ni mitume kwa maana yeye ndo kawatuma. Kwa hiyo mitume yake kwa ile lugha ya Kiswahili kwamba hawa mitume wangu, yani ndio watu ambao nawatumia kuwatuma. Lakini Yesu alitoa tahadhari kwamba watatokea manabii wa uongo. Kwa maana hiyo ukisikia manabii wa uongo ndio hawa ambao sasa wanatokea kwa mujibu wa Biblia kama ilivyotabiri. Na kiukweli mimi nikwambie, business zinatupa shida sana. Biashara zinatupa shida sana. Kwa sababu ukiangalia wenzetu upande wa pili, hao wanaojiita mitume, wao wanasema kwamba hawapo katika ibada, wapo katika maombi na hawachagui dini. Ibada gani inakuwa hachagui dini?
maombi yao hayachagui.
Yaani kila mtu anakwenda anajifanya vile ambavyo anavyotaka, anaomba. Kwa hiyo ni watu ambao wamejitengenezea Wao mifumo ambayo haipo katika kitabu cha Biblia. Mifumo ya Biblia haikubali kwamba kuna manabii na mitume watakuja, wakati Yesu mwenyewe ndiyo aliyokuwa mtume na alimwambia Mungu katika Yohana 15:1, mimi naondoka, kazi ulionituma nimeimaliza. Kwa hiyo hawa wengine wanaokuja hawamo katika vitabu vya Biblia, isipokuwa ndo maisha yalivyo. Kila mtu ana, unajua uhuru wa kuabudu, sio? Kila mtu anaabudu kile ambacho yeye anachokiona kwake kuwa sahihi. Kwa hiyo yule akijiita yeye nabii ama mtume, mimi nitazungumzia dini yangu kwamba bwana, kwa mujibu wa dini yetu hilo hakuna, ila kwa mujibu wa itikadi yake mwenyewe anavyojiona huo utume akatangazie wazalamu wenzie au akatangazie wandengereko wenzie, lakini asiseme kwamba dini ya Uislamu ndio imenitangaza kwamba mimi ni mtume. Kwenye Uislamu mtume wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeye kama mtume na itikadi yake mwenyewe, aliyemtuma sio Mungu wa kweli. Kama ana Mungu wake aliyemtuma, hizo ni uhuru wa kuabudu katika nchi yetu ya Tanzania. Unajua kila mtu ana uhuru wa kuabudu anachokiamini na anachokitaka. Sheria za nchi zinamkubalia, ila asivunje sheria za nchi. Ila kwenye dini yetu ukisema mtume kwenye Uislamu tutakukamata. Sisi Muhammad ndio mtume wa mwisho, na katika Uislamu hakuna mwanamke aliyewahi kuwa nani? Kuwa mtume. Yeye anakuwaje mwanamke? Lakini licha kuwa yeye mwanamke, Muhammad bado ni mtume wa mwisho. Yeye katokea wapi?
Umesema kwamba wanatumia labda shetani anaongea na shetani kwa mradi shetani aweze kuondoka katika mtu. Vipi ukiangalia kama Mwamposa kama kanisani anaombea pepo linatoka. Sasa kusema pia labda pengine mchungaji ana shetani anamtoa shetani mwenzake.
Mi bado nikwambie kitu ambacho watu wengi sana hawakijui. Shetani hapendi kelele. Shetani hapendi kelele. Ni psychology tu, kusoma psychology za watu basi, au kuwa aina fulani ya mafuta ukiwa nayo ile harufu inakwenda kumghasi yule shetani, anaanza kupiga makelele. Na hii ilitupata mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Ibrahim Bakozi. Tulikwenda mahala, kuna mtu aliingia kwenye Ukristo, kwa hivyo hivyo kuombewa na mchungaji. Akasema ananyosha mkono, watu wanadondoka, wanafanyaje? Tulienda nyumbani kwake, nakumbuka ilikuwa Tabata. Yule dada alikuja na ndugu zake wakaja, akasema katika miujiza mimi niliyoiona kwa wachungaji ni kule kunyoshewa mkono, alafu mtu anapiga kelele, shetani mwenyewe anakimbia. Rafiki yangu Bakozi akamwambia hata sisi tunaweza kufanya. Akamwambia fanya. Alinyanyua tu mkono hivi, akamfanyia yule shetani, yule shetani pale pale, yule mtu akadondoka pale pale shetani. Lakini kilichotupata nini? Wale hawakutuamini wakasema nyi wachawi. Wewe ni psychology tu.
Kwa hiyo mkaambiwa wachawi.
Na sisi tukaambiwa wachawi, lakini mchungaji akaambiwa kafanya kwa jina la Yesu. Ni vitu vya kuchekesha. Kwa hiyo wewe ukiona mtu anakusanya wale watu 1000, 2000, 3000, mimi hata naweza kukusanya watu 2000, 3000 na nikanyosha tu mkono tu hivi na watoto wakadondoka wote wale.
Watu wanajaza waumini huko. Naona kanisa limefunguliwa juzi.
Yaani na bato, labda nikwambie kitu. Mimi kuna mahala nitakwenda kufanya mkutano. Alafu mimi bato nitakuita tu. Nitakwambia sasa nataka nikuonyeshe. Nitachukua tu mafuta nitapaka tu mkononi. Alafu nitafanya tu hivi.
Tuone tutakavyoona.
Afu uone kule wenye mashetani na wanga na wachai watakavyopiga kelele. Sio chochote, ni psychology ya chengine, lakini chengine ni kupata vitu ambavyo vinaweza kuwaumiza wale mashetani. Wala mimi sina shetani, lakini na uwezo wa kufanya iko kitu. Kwa nini? Kwa sababu najua hiki kinafanyika hivi, kinafanyika hivi, kinafanyika hivi. Kwa hiyo kila mtu katafuta mbinu yake ya maisha yake anavyoweza kuishi. Na ndio maana unaona watu wengine katika makanisa yao sio ya ibada. Wanakuambia sisi makanisa ya nini? Ya uombezi tu basi.
Wanaombea.
Kwa hiyo wanaombea kila aina ya mtu, ametafuta tekniki yake.
Hapo hamna ibada, ni maombezi.
Sio ibada, ni maombezi tu. Kwa hiyo kila mtu anaombea kile ambacho, ila kwenye Uislamu kwetu sisi ni vitu ambavyo najua Uislamu bwana, dini nzuri sana. Inakupangia sheria toka unazaliwa mpaka unaingia kufa, kwamba maisha yako utatakiwa uishi 1 2 3 4 kwa misingi 1 2 3 4, usivuke hiyo misingi. Sasa kuna watu dini zao hawakuwekewa mipaka wao, lakini Uislamu si umetuwekea mipaka. Bato maisha yako yanatakiwa yawe hivi, yawe hivi, yawe hivi. Uislamu unakupangia mpaka pesa unaoitafuta wewe kwa jasho lako, lakini nakwambia uitafute kwa njia ya halali, sio ya haramu. Usimdhulumu mtu, usiue, usifanyeje, usiibe. Lakini pesa ukiipata ile, Uislamu una kawaida ya kukupangia matumizi ya pesa yako.
Itumie hiyo.
Itumie hivi pesa yako hivi hivi. Unakuta ni dini moja perfect sana ambayo imekamilika kila idara unayoiona. Mimi sijawahi kuona kosa ndani ya Uislamu ambalo limefanyika tukasema hapa mtume alikosea. Hakuna. Kila mtume anachokuambia kina maana yake kubwa sana, ila watu wanashindwa kukielewa.
Uislamu bwana umejengeka sana. Na hili swala la mtume, Uislamu ushamaliza. Muhammad ndo mtume wa mwisho. Muhammad mpaka leo miaka kibao imepita, unakuja kutokea wewe mwanamke, unakuja kutuambia wewe ni mtume. Mbona unachekesha sana, vieleweke vitu ambavyo sasa ukimwambia mtu mtume, hata mtoto mdogo hawezi kumuelewa mtume. Ndio maana wale kina mama wale wanalalamika, mtume mwanamke, mwanamke anakuwa lini mtume? Kwa nini? Wamesoma dini, wanajua kuna mtume mwanamke na Muhammad ndio mtume wa mwisho. Shida iliyokuwepo freedom of speech au uhuru wa kusema, uhuru wa kuabudu. Hapa Tanzania unasema chochote, unaabudia chochote unachokitaka, ili mradi usivunje sheria za nchi. Kwa hiyo cha muhimu, mimi nataka tumuite Salama, tumsomee dua. Shetani amemuingia na kumpoteza yule dada maskini ya Mungu, na shetani anatumia mbinu kwa ajili ya kumpoteza. Yani afanyiwe dua, arudi katika misingi ya la ilaha illallah.
Okay. Unadhani kwa nini viongozi wengi wa dini ya Kikristo wanakuwa na mafanikio ya kimaisha kwa asilimia kubwa hapa Tanzania tofauti na viongozi wa dini ya Kiislamu? Tukichukua kwa mfano ukazungumzia kina John Devi, ni wachungaji kama anavyojiita nabii mkuu, lakini moja kati ya mtu mwenye pesa sana. Ukimzungumzia mtu kama Mwamposa ni mchungaji, askofu, lakini mtu mwenye pesa mpaka juzi kajenga kanisa ambalo hakuna Afrika Mashariki ambalo lina hema liliingiza karibuni watu 50,000 ambalo limezinduliwa na rais wetu pamoja na rais mstaafu wa Tanzania. Wapo wengi wakina Gwajima, wakina Mzee Upako, ni watu ambao wana vipato vikubwa tofauti na mashehe. Ukizungumzia Sheikh Shafi, umaarufu ulikuwa nao, kuna watu wanataka kuona na wewe kwenye ngazi fulani ya ukubwa huo, magari, majumba, manini.
Alafu yananisaidia nini?
Sasa ndio maana nikakuuliza Sheikh Shafi,
Yani kuwa na majumba, magari, manini, alafu mwisho wake ndo nini? Mimi bwana, maisha yangu yalivyo, niko simple sana katika maisha, kwamba sibabaiki vitu vikubwa sana hivyo, majumba, magari. Mimi naona kwangu thamani ya vitu hivyo kwangu ni ndogo sana, kwa sababu mimi naishi kwa misingi ambayo najaribu kuishi katika misingi ambayo Mungu ameiweka, na mimi na believe kwamba duniani si maisha yangu haya. Kwa hiyo chochote nitachokifanya katika dunia mimi nitakiacha. Mimi najua kwamba duniani nimekuja kwa ajili ya kutafuta maisha ya kule tunapokwenda. Ndio maana Mtume akasema dunia mazraatul akhira, dunia ni shamba la kuelekea akhira. Sasa wewe unataka hapa hapa duniani uvune kitu ambacho hakiwezekani. Hapa si tunalima, lakini mavuno tutayapata kwenye maisha yasiyokuwa na kufa.
Pengine unataka kusema kwa labda pengine wenzako wa upande wa pili wao wanavunia hapa hapa, lakini hawawazi kwenda kuvuna kule kwa Mwenyezi Mungu, na ndio maana wanakuwa na mali nyingi.
Yes, hawavuni kule wanapo. Ndio maana unakuta mtu anafanya vile anavyofanya ili apate maisha yaende, yafanyeje hivi. Japo huwa sometime unatamani kuona kwamba unaishi mahala palipokuwa pazuri, lakini sasa kuna kitu ambacho riski ambayo Mungu nayo anapanga, na inawezekana ukapata riski kwa njia ya udanganyifu ya kutengeneza mipango miwili mitatu upate pesa, lakini utatumia pesa kwa miaka 60 bado, alafu umeshafanya vitu vibaya sana, lakini kuna maisha huko yasiyokuwa na kukatika. Kwa nini mimi nisipambanie maisha ya huko? Mtume Muhammad kaondoka duniani hana kitu. Kwa nini? Aliona kwamba maisha ya duniani sio maisha. Maisha ni kwenda kutafuta kule. Wa mal hayatu dunia illa mata'ul ghurur. Dunia si chochote, ni starehe za udanganyifu ambazo zina maana. Na kweli ukitaka kupata pesa kuwa katika dini ya upande wa pili,
Wakina IPM, Prophet IPM sasa hivi ana magari makali,
utapata sana hela. Umeona sasa, utapata hela tu.
suti muda wote kapiga, anapendeza.
Kabisa, anajiweka katika muonekano kwamba yeye kweli ana hela.
Anakwambia anamkubali sana Shafi.
Mimi na mimi namkubali, namwombea mwisho mwema.
Yeah.
Aliwahi kuniambia niombee mwisho mwema, na mimi kila siku nalala namwambia Mungu mpe mwisho mwema yule bwana. Unajua vitu vyote vinatazama mwishoni.
Kwa hiyo IPM awe na mwisho mwema. Kwani unamuona pale alipo hana mwisho mwema?
Namuombea sana Mungu ampe mwisho mwema. Bado hajafikia mwisho mwema, ndo anautafuta mwisho mwema. Kwa hiyo Mungu akitaka kumchukua yule bwana, namwombea dua ampe mwisho mwema, ili mradi twende tukafaidi vizuri, asitegemee kwamba kufaidi hapa hapa duniani afu kwa tunapokwenda. Yesu kuna maneno alizungumza, alisema usijiwekee hazina duniani, jiwekee hazina huko mbinguni, kusikoliwa na mchwa wala nini.
Kabisa.
Wewe kujiwekea mijumba, migari, minini, hii kujiwekea tu hazina duniani haisaidii lolote. Ipo siku tutaacha maisha, utarudi kwa Mungu. Kuna mtu alikuwa na pesa.
Kwa Sheikh Shafi unadhani kitu gani kilimbadilisha IPM unavyoona Prophet IPM? Unadhani kitu gani kilimbadilisha?
Unajua mimi sijakaa naye kuzungumza naye yule bwana. Kwa hiyo lakini natamani kuna siku natafuta nimpigie nimuulize, kwani shida yako kubwa ni nini? Yaani mbona unaonekana muonekano unajua kile ambacho unachokifanya hivi hivi, yana malengo yako kufanya hivyo ni kitu gani?
Nadhani ipo siku nitamtafuta ili anielekeze na mimi nimwambie kwamba basi tunatakiwa tufanye moja mbili tatu, ndio maisha ya duniani.
Au kama nawe unaweza ukamuunga ukamuumini wake baba.
Pale kanisani? Hapana.
Labda anaweza akakufungua labda chochote na wewe ukasema kwa nimfuate pia.
Hapana, labda kama atanialika kanisani kwenda kupiga neno la Mungu, mimi kanisani nitakwenda.
Kwenda kupiga dua.
Kupiga neno la Mungu asili yachi nitapiga na nitawaambia ukweli kwamba mimi nampenda IPM mkweli. Kuna vitu Wakristo hawavifanyi, IPM anawaambia kwamba hivi vinatakiwa vifanye kwa mujibu wa Qur'ani na Biblia. Na mimi napenda sana kuona kwamba anawaambia Qur'ani nayo kitabu watu wanatakiwa wasome, anasoma aya pale. Yaani kile kitendo cha kufanya kwamba wale wasione ajabu, mimi nashukuru sana kwanza. Nampongeza sana katika lile.